Maelekezo kwamba tayari Mheshimiwa Rais kwa dhamira aliyokuwa nayo kama ilivyo ada siku zote, lengo ni kuhakikisha serikali yetu inaendelea kupunguza umasikini, inaendelea kuboresha maisha ya Watanzania na kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto basi serikali inaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo katika halmashauri yetu ya Rorya tayari tunavyozungumza pesa takribani bilioni 1.3 tayari imeshaingia kwa ajili ya malipo katika dirisha letu, madirisha mawili, maana dirisha la Machi mpaka April na Mei Juni. Kwa hiyo tayari kama Rorya tumepokea zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya malipo ya walengwa waliokusudiwa katika zoezi letu la TASAF. Mama Samia oye! Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo baada ya pesa hizo kupokelewa, tukaona kuna haja na hoja ya kukutana na watendaji wa vijiji, kwa sababu nyinyi ndiyo mnaenda na mnahusika moja kwa moja na usimamizi wa hizi pesa. Kwa hiyo tumeona tuitane, tukumbushane mambo mawili matatu yale ya msingi. Na pesa hizo, malipo haya yatakuwa kwenye namna mbili. Moja ni malipo kwa njia ya pesa taslimu, kwa maana ya keshi. Katika dirisha la Machi na April 2023 malipo kwa kaya 9803 ambacho watalipwa takriban kiasi cha milioni 767 plus. Lakini vile vile kwa Mei June kaya takribani 9800 na kiasi ambacho watakacholipwa ni milioni 265. Jumla ya malipo ya pesa taslim ni bilioni 1. Lakini vile vile kuna malipo kwa njia ya kielektroniki, kwa maana ya ile miamala na mitandao. Kwenye March mpaka April dirisha hilo kaya 1437 zitalipwa kiasi cha takriban milioni 127. Lakini vile vile Mei June malipo haya italipwa kaya 1400 kiasi cha shilingi milioni 36. Kwa hiyo jumla ya fedha za kielektroniki itafanya kuwa ni milioni 163. Hivyo kwa madirisha yote ya pesa taslimu pamoja na kwa njia za electronics itafanya jumla yake, jumla kuu kwa pesa kwenye njia zote itakuwa ni takribani bilioni 100 milioni 197.777. Ni pesa nyingi kwa ajili ya wananchi ambao ni kaya zile masikini na wenye uhitaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Hiyo ndio hiyo kazi ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Ndugu zangu, kinachotakiwa kuzingatiwa katika fedha hizi, lazima kwanza wananchi wapate uelewa, na uelewa huo wananchi wanatakiwa wajue kwamba pesa hizi ni za malimbikizo, pesa hizi ni kwa ajili ya madirisha mawili, kwenye maana lile dirisha la Machi na April na dirisha la Mei Juni. Kwa hiyo msiende huko kimya kimya, lazima wale walengwa waambiwe, wapewe taarifa kwamba hapa tunapiga madirisha mawili mfululizo. Sasa tukifika huko tukiwauliza walengwa, mnauelewa huu? Wakisema hawana uelewa kwamba wanalipwa madirisha mawili, Mtagundua kwamba huu ujumbe tuliokusudia uwafikie haujawafikia. Kwa hiyo maanake nyinyi mtakuwa bado hamjatimiza wajibu na majukumu yenu. Kwa hiyo la kwanza ni uelewa wa kwamba malipo haya ni madirisha mawili. Lakini jambo la pili, muhakikishe wenye viti wa vijiji na kamati za usimamizi wa malipo kwa maana ya CMC wanaelekezwa kusimamia fedha hizi kwa uadilifu na uaminifu. Na hili ni jambo la msingi sana. Ni jukumu letu baada ya wananchi kuelewa kinachotakiwa, wale wenye viti wanao pia waeleweshwe. Kila mtu akishaeleweshwa, kinachofuata hapo sasa ni swala zima la uaminifu. Isitokee aina yoyote ya ujanja ujanja. Na ndio maana ndugu zetu chombo hapa cha dola TAKUKURU wako hapa katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vyema, lakini na vyombo vya dola vinaendelea kuvifuatilia. Kwa hiyo jambo la msingi kwenu ni uaminifu na uadilifu. Mkifanya jambo hili likaenda kadri ambavyo litakavyopangwa kwa uaminifu wa kiwango cha 100%, tafsiri yake kwamba mafanikio nayo yatakuwa ya 100%.
Naitwa Mtuli Jumanne, mratibu wa mpango wa kunusuru kaya maskini wilaya ya Rorya. Ndugu mwandishi wa habari, utaratibu huu wa kukutana na watendaji wa vijiji pamoja na wa PA facilitator kwa maana ya uwezeshaji wa malipo kule vijijini tumekuwa tukiufanya mara kwa mara kwa sababu ni mwongozo ambao unatuelekeza. Mwongozo wa malipo ya TASAF unaelekeza kuwepo na kikao cha awali kabla ya malipo. Kwa kikao hiki ambacho ni kikao kazi, ni kikao cha maandalizi ya kufanya malipo ambayo tunayaanza Jumatatu ya tarehe 21. Kwa vikao hivyo vimekuwa vikifanyika kwa maana ya kwamba kujenga uelewa kwa watendaji wetu wa vijiji pamoja na wasimamizi wa malipo haya au PA facilitator ili kuhakikisha ufanisi wa fedha ambazo zinaletwa na serikali zionekane kwenye lengo lililokusudiwa kwa maana ya kumfikia mlengo husika. Kwa tuna tumaini kubwa sana kwamba baada ya watendaji wa vijiji ambao leo wamepewa maelekezo na Mheshimiwa DC, lakini pia na wawezeshaji ambao pia wamepewa maelekezo na Mheshimiwa DC, tunaamini mazoezi haya yanayoenda kufanyika ya malipo ambayo yatalifanya malipo mawili kwa maana dirisha la malipo la mwezi wa 3 na wa 4 2023 na dirisha la malipo la mwezi wa 5 na wa 6 2023 yatafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Na umeona katika kabineti ambayo imealikwa hapo kwa ajili ya kutoa mada mbalimbali ikiwemo na watu wa PCCB kwa ajili ya kuongelea mambo ya rushwa, lakini pia afisa utumishi ambaye ni mtu wa nidhamu kwa maana ya wanaotualika watumishi wenzetu. Kwa tunaamini tutaenda kuunganisha hii timu pamoja na zile kamati za usimamizi wa malipo ngazi ya jamii kwa maana ya CMC kuweza kuhakikisha lengo la serikali linatimia kwa mlengo kupata fedha yake ambayo imekusudiwa.
Naitwa Daniel Modesti, afisa mtendaji wa kijiji cha Uchuna. Kwa utaratibu wa safari hii wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukaa na sisi kabla ya uhaulishaji wa fedha ni zoezi, ni ishu nzuri sana, naona ni jambo la msingi ili kuwafundisha wale wengine ambao hawaelewi na kuweka uelewa pamoja kama wataalamu na watu wa utawala. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeona ni jambo la muhimu zaidi na litaenda kututia nguvu na kuwaelekeza wale wengine ambao ni kwa mfano wenye viti wa vijiji, wa wale CMC, kwenda kuwaelekeza utaratibu ambao sasa unatakiwa ufanywe na ufuatwe. Tunaenda kutekeleza vizuri kwa ipasavyo, hasa kusimamia ile miradi yote ya TASAF iliyoibuliwa. Kwa mfano kwangu na mradi wa upandaji wa miti na umefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa mradi wa awamu ya pili naenda kutekeleza tena mradi wa upandaji wa miti ambao tunaenda kutekeleza mwezi wa 9. Lakini pili tunaenda kusimamia zoezi la uhaulishaji wa fedha kwa madirisha mawili ya mwezi Machi na Aprili, Mei na Juni. Kwa hiyo tunakulisimamia ipasavyo kuhakikisha fedha zote za walengwa zifike kwa walengwa na bila manunguniko yoyote. Kwa hiyo namwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutasimamia ipasavyo kama hapo awali tunavyosimamiaga miradi wakati wote.
Mimi kwa majina naitwa Esbon Kongere, ni mtendaji wa kijiji cha Burere, niko kata ya Kirogo. Ya sana tumepata changamoto kutoka kwa walengwa wakati wa malipo, kwani walengwa wameona kama malipo yanakuwa yakichelewa kama tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, baada ya kuletwa kwa miradi ile ambayo inatekelezwa sasa hivi kwa walengwa.
Sasa wamekuwa wakiuliza mara kwa mara wakidhani kwamba aidha labda mpango wa TASAF kutoa pesa kwao kwa ajili ya malipo imeahirishwa, lakini inapofikia kwamba sasa waenda kulipwa, naamini kwamba wananchi watakuwa wako vizuri na watalipongeza sana katika hili ambalo inaenda kulipwa tena kwa madirisha mawili. Ya kuhusu fedha ambayo inakuja kulipia miradi ya TASAF, walengwa waliitikia sana zoezi hili na walipenda sana kwa sababu ilikuwa ikiongezea malipo yao tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mtu alikuwa akipokea hadi 24,000, lakini ukifanya kazi hile leo unapata ni hati kuanzia shilingi 60,000. Kwa hiyo walengwa wamefurahia na wameitikia kwa asilimia kubwa, na hasa wale ambao walikuwa wanaruhusiwa kuingia katika kufanya kazi kwenye miradi kulingana na umri wao ambavyo imeelekezwa na TASAF, wamefurahia sana katika hatua hii ambayo imefikiwa na serikali.
Jina naitwa Boke Simeon, mtendaji wa kata ya Bure. Baada ya kupewa maelekezo hayo, nachoona kitakachoenda kufanyika sasa hivi, maelekezo yamelenga moja kwa moja walengwa kupewa taarifa mapema kabla ya zoezi, na hiyo taarifa wanazopewa zinawasaidia wao kujua ni kitu gani wanachoenda kukipata siku ya zoezi lenyewe la TASAF. Kwa habari ya watendaji wa vijiji, tutawasimamia vyema wale ma CMC wanaohusika hasa na ugawaji hizo fedha, ili kuhakikisha kila mlengwa anapata fedha ambayo inastahili na isitokee mlengwa akalalamika kwamba fedha yake haijafika kutokana na gawio ambalo wanalipata kwa kila dirisha.
Mtondo Matiku ni afisa mtendaji wa kijiji cha Deti, halmashauri ya wilaya ya Rorya, kata ya Nyablongo, tarafa ya Roimbo. Maelekezo ya DC ni mazuri, tumeyapokea vizuri watendaji wote. Lengo kuu ni kwenda kuhakikisha kaya zile zinazohawilishwa kwamba zinazohawilishwa ziwe kaya sahihi, kusiwepo yani changamoto ya kama labda kugushi au kufanya chochote kile. Lakini vile vile la pili, kuhakikisha kwamba wale walengwa wanapata elimu sahihi kwamba sasa katika madirisha haya mawili, yani Aprili, Machi, Aprili na Mei, Juni, wanapata elimu ya kutosha. Tunamwahidi kwenda kutekeleza, kukutana na walengwa na kuwaelimisha kama jinsi alivyotoa na kufanya kazi kwa uhakika na kusimamia kama alivyotoa maelekezo. Kawaida ndogo ndogo ambazo huwa tunazitatua, labda kuchelewa kwa malipo ambapo huwa walengwa wanalalamika, lakini huwa changamoto hazipo, maana huwa wanapewa haki zao stahiki.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.